Sawa.
Ukishindwa hilo au mkishindwa hilo, basi
Ndio.
Hatushindwi mganga.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe kwako litakuwa lepesi au litakuwa kwenu lepesi.
Ndiyo bwana mganga. Sawa, sawa bwana mganga.
Nataka uje na mkeo, umlete mkeo.
Ha?
Ili dawa nimfanyie mimi.
Dawa gani sasa umfanyie yeye mke wangu? Mke wangu mimi bwana mganga umfanyie dawa?
Nitamfanyia dawa kwa kulala naye mimi.
Ah.
Mimi ningekuwa nimeoa mimi ningemleta alale naye.
Ah. Wewe mpumbavu nini wewe? Kwani mwenye matatizo bwana mganga mimi au mke wangu? Ah.
Umekosea masharti. Unataka kushindana na mimi?
Ah.
Na masharti magumu kweli.
Sasa bwana mganga.
Ah, hii balaa. Hii balaa. Hii balaa. Ah! Tume maji. Tume. Ah! Oi oi. Oi oi kweli. Eh. Please. Bwana pumzike kidogo.
Wewe unapumzika tu, unapumzika tu.
Wewe pumzika. Kuna mimi maluweluwe kila naona kama maluweluwe tu. Mimi naona kama maluweluwe. Ah!
Hivi. Haya mateso mpaka lini?
Mimi najiuliza ile bahari.
Hivi lile sijoka lile?
Ndio. Mimi mwenyewe bonge la jitu tumeshangaa. Niko na kitu. Tume maji.
Wewe rudi hapa. Rudi hapa. Unaenda wapi? Mlikuwa mnataka muende wapi? Kila mtakapoenda mimi nawaona. Na nyie sio wabishi, hamtaki kunielewa eh? Sikilizeni. Nimekuja hapa kuwaambia tena na tena. Wewe usikii wewe? Nilikwambia ukamwambia mke wako umegoma, umeshindwa kabisa. Wewe ukipata tu mwanamke kwa mjomba wako ili mje mshirikiane wote mumchangie mwanamke mmoja. Sasa kila nilichoambia mmeshindwa. Kila nilichoambia mmeshindwa. Sasa hapa nimekuja na sharti lingine. Nyie si mnanipenda?
Wewe unaulizwa huko?
Sina kupenda wote.
Wewe si unakutana naye? Wewe ndio unakutana naye.
Si wote sina kupenda, wote sina kupenda. Katwambia wote, katwambia wote, katwambia wote. Kama unataka kijamii, katwambia wote.
Mnanipenda mnipende?
Sina kupenda, sina kupenda. Sina kupenda, sina kupenda.
Wewe. Wewe kwa nipende
Wote sisi wote sisi tunakupenda. Wote.
Basi kama mnanipenda na mimi nawapenda.
Oh.
Na nyie mmenipenda na mimi nimewapenda. Kwa hiyo sasa nataka wewe na wewe, nyie wote muwe waume zangu mimi.
Allah.
Nimemaliza hivyo.
Sawa, sawa, haina shida, haina shida, haina shida. Haina shida, sisi tumekubali.
Hilo ishapita, hilo ishapita hilo.
Haina shida hiyo. Hiyo haina shida. Walai, walai tena haina shida. Sisi tushakubali. Haina shida.
Basi sawa, vizuri.
Ha! Lazima ushike kichwa. Kichwa lazima ukishike, kichwa lazima ukishike.
Hivi. Wewe umeelewa pale lakini?
Nimemuelewa mimi, nimemuelewa vizuri tu, nimemuelewa.
Yaani anataka sisi wote wawili tuwe wapenzi wake. Hivi wewe umeelewa pale?
Baba tu nikwambie kitu kimoja. Kwani wewe hadi sasa hivi unafikiria nini?
Yule anataka kutusogeza sisi karibu ili atumalize kirahisi. Anataka kutuua yule. Wewe umekubaliana naye swala?
Ah, lakini mimi niko naye pamoja tu kabisa. Mimi niko naye pamoja kabisa. Mimi niko naye pamoja.
Ndicho nilichoka kufanya yule. Mimi nimegundua kitu. Kuna sehemu yule anakwama. Sasa ili atumalize kirahisi, atusogeze sisi tuwe karibu, atumalize kabisa. Anataka kutumaliza yule. Lakini kitu kingine, unajua wewe ndo kubeba lawama wewe. Wewe si umeenda kumtoa, si umemtoa wapi yule wewe? Si wewe.
Tuseme wewe.
Ngoja kwanza, umehangaika huko, umeenda kulizoa balaa huko, umeniletea hapa. Wewe ndo kubeba lawama zote. Wewe.
Nyama wewe. Hilo ukwepi. Ukubali ukatae.
Hii ndio maana niko naye pamoja. Kama vile alivyoongea, mimi nimelipitisha. Mimi upande wangu mimi nimelipitisha kabisa.
Sasa uone kama haya matatizo haya, uone kama matatizo haya.
Sasa tutafanyaje sasa? Na mtu kashaongea tutafanyaje?
Sasa sikiliza. Hapa cha kufanya mimi ninachoona sasa hivi, kuanzia sasa hivi, wewe pita kona yako na mimi nipita kona yangu. Kufuatana fuatana, kufuatana fuatana iwe mwisho. Mwisho kabisa. Kufuatana fuatana sasa hivi marufuku. Marufuku kufuatana fuatana sasa hivi.
Tuseme unanikataa mimi.
Bora hivyo, bora hivyo. Kwanza umeshanitia matatizo mimi. Umeshanitia matatizo nakwambia. Haya matatizo yote wewe ndio unasababisha.
Yaani tuseme kwa sababu wewe mwanamke ndo anatufananisha mimi na wewe udugu tuseme udugu.
Yule naye mwanamke, wewe unavyoona wewe mwanamke yule. Unajua una akili mbovu wewe. Hivi hizi akili zako ziko kichwani au ziko kwenye makalio? Unazikalia hizo akili, ndio maana hazifanyi kazi vizuri. Yule mwanamke yule. Alafu pale tunaulizwa unaitikia tu haraka haraka. Eh, tumekubali. Unaitikia tu haraka haraka.
Na sio mimi kwa sababu hata wewe mwenyewe naye ulikuwa kimbelembele. Wewe ulikuwa kimbelembele sana. Maka nilivyokuja naye tu mimi nataka kwanza mimi, nataka kwanza nini, nataka kwanza mimi, nataka kwanza mimi, nikakuachia. Sasa hivi unanitamia lawama, unanitamia lawama.
Sasa huo ndio utaratibu wetu.
Tuseme si tuue udugu kwa sababu ya yule.
Bora wewe hivyo. Bora wewe hivyo. Wewe pita na zako na mimi na zangu. Kufuatana fuatana marufuku. Atatumaliza yule. Yule wallahi nakwambia anatumaliza yule.
Lakini nikwambie kitu kimoja mjomba. Mimi naona kaka turahisishia kazi.
Kazi gani sasa kaka?
Vile alivyokuwa anasema eti wote wawili mimi tuna nini? Mimi naona kaka turahisishia kazi, mtoto mzuri unajua mtoto mzuri.
Wewe mpumbavu kweli wewe. Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe una akili wewe? Yaani ujinga kama ule, hatari kama ile, wewe unasifia. Mimi nilijua tu. Yaani marehemu dada yangu alipofariki bora angefariki na wewe. Kaniachia mzigo mzito sana. Shwani wewe.
Mimi naona sasa hivi wewe unanikataa kwa sababu
Sasa kuanzia sasa hivi mimi na wewe udugu umeishia hapa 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 hapa. Tusitafutiane matatizo. Umenitia kwenye zahma. Angalia ninavyoishi kwa tabu tabu na maneno. Angalia ninavyokondeana. Angalia, angalia. Mimi nilikuwa hivi. Unataka kunipa shida mimi?
tuseme sasa hivi wewe unanikataa, si ndio?
Tusijuane kabisa kabisa. Ujomba ufie hapa hapa hapa. Sitaki matatizo sasa hivi. Niache ninenepe. Niache. Kwanza sina hata amani na shangazi yako sasa hivi.
Mimi nilivyokuwa naleta ile goma wote ndio ulikuwa unaanza kushoboka.
Ngoma gani?
Oh, nianze mimi, nianze mimi, nianze mimi, leo unanikataa.
Mimi ndio nakwambia yaishie hapa. Kenge wewe. Fine.
Yeye ndio nasema mimi nakutia kwenye matatizo. Mimi nilivyoleta ile zigo ulikuwa unashoboka kabisa. Ulikuwa unaita shobo. Wewe kama udugu unakufa ufe tu. Mwangalie hivi. Mbona kwa kimbelembele afu baadaye unakuja kunikataa. Lakini ukija kuangalia hapa mimi nakubali basi. Mtu kama yule joka, joka kama lile mimi nikubali. Au nimsikilize kwa sababu mjomba ni mama. Ni baridi tu kama vipi kanikataa tukatane hivyo hivyo. Wewe tukatane hivyo hivyo tu. Nakwambia hata kama umenikataa na mwenyewe hata kitokea hapa. Kitokea ile joka hapa. Mimi nakuja huko huko. Nakuja huko huko kwa shangazi, nakuja huko huko mtu mbili tu mimi na wewe. Mambo haya mimi na wewe tu wawili tunataka tukatane. Tukatane nakwambia. Akitokea huko huko na mimi nakuja. Mtu mbili tu wawili, mambo mawili wawili tu. Shughuli hapo hapo. Nikileta tu naanza kushoboka tu, oh, naanza mimi, naanza mimi. Leo umeona naanza kunikataa kataa, tunanikimbia unanikataa kataa. Mwangalie wewe ulikuwa hivi wewe. Msuri sasa hivi umenenepa, ulikuwa hivi wewe. Hapa mimi nasikilizia hapa na mimi jamida nichoboke zangu niondoke. Maana tayari hii siku ishakuwa mbaya kwangu.
Ndio nimekuja sasa. Si ulikubali kuwa mpenzi wangu eh? Na ukaridhia. Kwa hiyo ndio nimekuja.
Nikubali kuwa mpenzi wako? Mimi nikubali kuwa mpenzi wako wewe? Nyama wewe, malaya mkubwa wewe, shwaini. Kwa taifa lako mimi sikuogopi. Sikuogopi hata kidogo nakwambia. Kwanza nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa. Nimechoka na mambo yako haya. Kunisumbua sumbua tu. Mara unageuka nyoka, mara sio umefanya nini, unatutokea tokea tu, unatutisha tisha. Nimechoka mimi nakwambia, na sikuogopi nakwambia kwanza sasa hivi mimi. Mimi sikuogopi, sikuogopi hata kidogo mimi. Ndio nitakwambia sasa. Malaya mkubwa wewe. Shenzi kabisa. Wewe unataka mimi na mjomba wako kale katoto kale, mimi kana nita mjomba. Wewe unataka sisi wote wawili. Wewe malaya kweli wewe jini wewe. Malaya kweli. Wewe malaya yako peleka kwa mshenzi mwenzio yule. Mnatuona Facebook, sijui wapi, huko huko. Achana na mimi kabisa mambo kusumbuana sumbuana. Nimechoka nakwambia, nimechoka. Usiniletee ujinga wako. Mwangalie kwanza. Wewe unataka nini? Kwani majini wenzio waone huko?
Baharini huko hamna majini, kwenye mibuyu hamna majini. Tena nakwambia usinitishe, nitakuchapa makofi mimi. Nitakutandika nakwambia. Kenge wa blue wewe. Nimechoka mimi, nimechoka nakwambia. Nimechoka mambo yako. Haina shida, mimi nimekubali, nimekubali. Haina shida, nimekubali kabisa.
Ongea kama ulivyokuwa unaongea.
Nimekubali, haina shida. Haina shida, haina shida, haina shida. Haina shida, walai tena haina shida. Mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Yule mjomba wangu yule. Yule mjinga sana, mshenzi sana yule mtoto. Ndio maana mimi nimemkataa, kwa sababu mambo yake kitotototo tu. Unaona? Alafu malaya kweli yule. Unajua siku zile, yani hata ungeniambia mimi tu peke yangu, mimi tu peke yangu inatosha. Kwa sababu yani mambo haya sisi katika ukoo wetu, marehemu mjomba wangu mimi, marehemu mjomba wangu alikuwa na majini mahaba. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo umekubali?
Nimekubali, nimekubali.
Umeridhia?
Nimeridhia.
Basi vizuri. Hivyo sasa. Mimi nimekupenda. Tena nimekupenda kimapenzi kabisa. Ili uwe mpenzi wangu, ni lazima kwanza ninyonye damu yako ya pua, ndio unaweza kuwa mpenzi wangu.
Damu ya pua yangu mimi? Unyonye damu ya pua yangu mimi?
Kwani hujanisikia?
Damu?
Action.
Bye. Yaani mapamba.
We, Ludia. Unaenda wapi?
Hamna, nilikuwa chombeza chombeza.
Unachombeza?
Nilikuwa chombeza chombeza tu mtaani tu, nilikuwa nazunguka zunguka tu. Leo ndo nimeamini kweli mjomba ana umuhimu. Mimi leo ndo nimeamini kweli mjomba ana umuhimu. Angekuwepo mjomba hapa, ingekuwa tayari swala tuchali save kabisa, tuchali save ili swala tuchali save. Naona sasa hili balaa kweli ili hapa. Ili naona hili kweli balaa tu ili hapa. Kana umuhimu wa mjomba unajulikana hapa. Yote kudharau wakubwa. Angekuwepo angenisave hapa, angenisave hapa.
Nani angekusave?
Amna, mimi mjomba mimi namwambiaga yote uliokuwa unasemaga mimi kwa namwambiaga yote.
Sasa nisikilize, tuachane nayo mambo ya mjomba wako, tuweke huko pembeni. Hapa nimekuja na mambo yangu mapya. Lakini mapya yenye mwendelezo. Umeelewa? Nakumbuka kwamba ulinikubalia mimi niwe mpenzi wako. Si ndio? Ulinikubalia wewe uwe mpenzi wangu, si ndio?
Ndio.
Basi nimekuja hapa kukufuata. Wewe ndio ukanitimizia haja zangu.
Mimi kwa nakuomba kitu kimoja. Mimi naomba kaka kidogo nikaende nikakae nikajifikirie.
Ukafikiria nini?
Basi mimi naomba kama vipi mimi na yule mtu na dada yake basi. Mtu na kakake, mtu na kakake wawili.
Yaani mimi ni dadako wewe. Una hata aibu. Wewe si ndio ulinifuata ukanitongoza mimi au sio wewe? Tena ukanipeleka mpaka kwenye geto lako. Ukaenda kumuita na yule mjomba wako kivuruge ili mje mnichangie wote wawili au sio wewe? Eti leo unataka mimi ni dadako? Wewe ushindwe. Umenisikia? Mimi wewe ni mpenzi wangu, wewe ni mume wangu. Sasa ni hivi, nataka hapa tutoke mguu wako mguu wangu. Twende kwangu mimi hapa.
Amna, mimi mjomba mimi nenda kwake tu nikaenda kumwambia bwana mjomba au sio bwana nilikuwa na shida ya hela boda boda, nilikuwa na shida ya boda boda. Alipofika kule ndo kageuza mada, akaniambia twende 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 twende.
Wewe funga domo lako hilo.
Tokea hivi.
Usinidanganye, mimi najua kila kitu. Sasa hapa nataka jibu. Mimi si mpenzi wako? Si ndio?
Ndio.
Si unanipenda?
Mimi nakupenda.
Wewe mtamka unanipenda au unipendi?
Mimi nakupenda tu.
Ehe, si unanipenda na umeridhia kuwa mimi mpenzi wako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa sikiliza. Sasa ili tutimize masharti na mila zetu sisi, ili uwe mpenzi wangu halali, ni lazima ninywe damu yako ya koo.
Damu yangu yako yangu mimi?
Mimi una damu yako?
Kwani hujanisikia au?
Nakwambia vipi kama mbwai mbwai tu, itakuwa mbwai wewe mbwai tu. Sikiliza nikwambia kitu kimoja sawa? Sio nainamia tu unachukulia poa poa, sio nainamia unachukulia poa poa. Hali imeshakuwa mbaya, imekuwa tete kweli kweli.
Sasa hali imekuwa mbaya, imekuwa tete, tunafanyaje? Unajua wewe sio unaongea tu pumbavu wako. Hali haya yote wewe ndio umeyataka wewe. Wewe ndio umeyataka wewe. Unajua unanivuruga mimi wewe, unanivuruga wewe.
Maana yake mimi mwenyewe kanitokea tena eti anaanza kuniambia, "Bo, nataka damu yako yako, nataka damu yako yako, nataka damu yako yako."
Kakutokea wewe nataka damu yako?
Ndio.
Mimi kanitokea juzi hapa, ananiambia nataka damu ya pua. Haya mambo sio kwa makubwa haya.
Kumbe naweza kutokea.
Haya mambo sio kwa makubwa, tunafanyaje sasa?
Sikiliza. Halmashauri yangu ya kichwa imekaa imefikiria kitu kimoja. Twende kwa mtaalamu, ustazi.
Ustazi?
Wewe ulinipeleka kwa Chamwaza?
Ndio.
Mimi sasa hivi nakupeleka kwa ustazi, na ustazi mkubwa tu, ustazi mkubwa, ustazi mkubwa tu.
Wewe ustazi?
Ustazi noma, ustazi noma kweli, akikupiga kitabu, akupiga kitabu kweli kweli. Haya yote ataisha.
Kwa hiyo unashauri tuende kwa ustazi.
Ndio maana yake. Au wewe unaonaje?
Lakini sasa una uhakika?
Na uhakika nachongea mimi, na uhakika nacho, nachongea mimi na uhakika nacho kabisa, wai tena na uhakika nacho.
Basi sawa, mimi naona hili swala kujadili mara mbili. Twende haraka sana, hali sasa ishakuwa mbaya. Twende haraka sana. Alafu kitu kingine. Unajua siku ile mimi nilivurugwa wewe, nilivurugwa siku ile, nikakwambia udugu ufe kabisa. Mimi nimekaa nimefikiria, unajua damu nzito kuliko maji.
Ndio maana mimi nakwambia vipi? Siku zote watu wanasemaga mjomba mama unatokaga maziwa.
Sasa acha ujinga. Umesikia? Sababu marehemu dada aliyofariki alinikabidhi mimi nikuangalie wewe. Unaona? Sasa udugu wetu urudi pale pale.
Ndio. Au sio?
Tushirikiane.
Hiyo ndio hiyo sadaka hiyo mwanangu, sadaka hiyo, sadaka hiyo.
Lakini sasa acha ujinga, ujinga acha.
Ndio.
So unabeba matatizo unaniletea. Mimi sitaki kufa haraka. Umesikia? Twende basi kwa hiyo ustazi.
Basi twende. Chap chap sasa, chap chap, mambo yenyewe chap chap.